Serikali mkoani Kilimanjaro imeagiza uchunguzi ufanyike dhidi ya askari polisi wanaodaiwa kuwanyanyasa na kuwatesa wananchi wanaoishi katika kijiji cha Sanya Station kinachopakana na uwanja wa ndege KIA wilayani Hai. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara uliohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kamati ya ulinzi na usalama mkoani humo, wanakijiji hao wameeleza kunyanyaswa ikiwemo kutumbukizwa kwenye maji machafu, kutukanwa na kubaguliwa na askari hao, sambamba na kufyatuliwa risasi zisizo na tija katika maeneo wanayoishi na kuhatarisha maisha yao.
Tunanyanyasika na askari wa KIA, maana hivi wanawapiga watoto wetu na pia wakiwakuta wanachunga wanawakimbiza na magari. La pili, wanawafukuza na gari mpaka eneo la nyumbani pale kuwapiga risasi.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kitu iliyoleta kero ni kwamba kweli tulikuwa makanisani tukakuta kwamba tunaitwa kwamba watoto wetu maskari wamefukuza mpaka manyumbani sehemu ya pale. Kweli siku hiyo tukasikia uchungu tukiwa wamama, kwa maana ni sisi wamama tunayezaa watoto. Watoto wetu wanapofukuzwa na kuja kupiga marisasi manyumbani, na watoto wetu tunajua kwamba wako malishoni. Kweli hiyo kitu tulisikitika sana tukiwa wamama, imekuwa ni uchungu mara kwa mara, wasikari wakiwa wananyanyasa watoto wetu, mara wanashika watoto wetu kutumbukiza kwenye maji machafu. Siku ya Jumapili, siku hiyo hiyo, kuna kijana wetu alikuwa malishoni kuchunga ng'ombe, alishika ile kijana wetu akatoa viatu wakaweka, wakati kuna jua akaweka kwenye vumbi, mtoto wetu akaungua. Ikawa hiyo kitu imetunyanyasa sana, imetuletea masikitiko, ndio tukalete malalamishi.
Kwa majina naitwa Samuel Lazaro, ni katibu wa Umoja wa Vijana kata ya KIA. Ndio sisi wao ndio tunaonyanyasika hapa. Mimi ni mfugaji na ni mkulima. Ndio mimi siku hiyo nilikutwa hapo na jeshi la polisi nikiwa nasimamia mifugo yangu. Wakanikuta, waliponikuta nilikuwa na watoto wadogo ambao wana miaka kama 12 au 14 zaidi. Wakawafukuza na gari, na wao watoto wako hapa. Wakawafukuza na gari, nikawaambia jamani, msikimbie, tuwasubiri tuwasikilize wanasemaje. Kweli mimi nikawasubiri, walipofika wakanikalisha chini ya ulinzi, wakaninyang'anya silaha zangu zote, na mimi sikuwa tayari kugombana nao. Wakaninyang'anya sime, kwa sababu kawaida yetu lazima mwanaume ufunge sime, uende na mkuki, hata ukitembea na rungu ni halali, lakini hauendi kwa ajili ya vita. Kwa hiyo mheshimiwa mkuu wa wilaya pamoja na mkuu wa mkoa wakanikuta, wakaninyang'anya hizo vitu vyote, wakaninyang'anya mpaka viatu, wakanianika juani sehemu ambayo kuna vumbi. Ilikuwa ni saa 6:30 mchana. Hapo hapo wakanikalisha, wamenishikia bunduki. Baada ya kuwauliza, jamani, nimefanya nini? Uhalifu gani huu ambao nimefanya hadi mnaniweka chini ya ulinzi hivi? Kwa kweli mheshimiwa, siku hiyo ukiangalia kwenye mguu zangu yamebabuka kwa huku chini. Hata sasa hivi nina kithibitisho hapa, nikitoa hizi viatu mguu asifai. Nimegharamika, nimeenda mahospitalini na wakaniachia hapo, baada wameshaona kwamba sio kitu tena, hafai. Wakawafukuza watoto mpaka ndani ya maboma hapa, na sio siku hiyo walianza. Wakawafukuza watoto, baada ya kufika hapo manyumbani wakapiga risasi. Piga risasi mbili na wanawazuia watoto wadogo. Walikuwa wadogo sana. Sasa ndio nashangaa. Nikamuuliza baada waliporudi hivi wakanikuta pale amani nimekalishwa na askari hao wawili. Wakanikalisha chini ya ulinzi. Walipofika hapo nikawauliza, jamani mheshimiwa, nini shida hii mpaka tunapigwa risasi pale manyumbani? Hamjui kwamba pale manyumbani kuna wamama wajawazito, kuna watu ambao wana mapresha zao ambao hawajawahi kusikia hizi mambo ya risasi huku manyumbani, unahatarisha maisha yao. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, baada nilipouliza hivyo nikaambiwa hauna ruksa wa kuongea hivyo.
Tunawashangaa mnapozunguka eneo la uwanja wa ndege, kwa sababu nyie ni miongoni mwa maliasili hapa Tanzania wa Masai. Na kweli walipoenda mpaka pale manyumbani kupiga marisasi, nikajua kweli na sisi ni maliasili, kwa maana kama tunapigwa risasi.
Kwa jina naitwa Kera Komeo, mwenyekiti wa kijiji cha Sanya Station, kata ya Kia. Mimi nimepata taarifa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba maaskari wameingia kwangu eneo langu wakapiga risasi hewani, baada ya kukimbiza watoto huku, lakini sio mara ya kwanza, wamefukuza siku nyingine mpaka nyumbani kwangu kabisa. Alipofika pale, mimi asubuhi nilipokuja, wakati nimetulia hapo nyumbani, ndio mtoto wangu ananiambia, baba, Disenta amepita hapa, ndio tairi yake ile pale. Hao maaskari wa Kia ni kwamba tunakwepa tu kwa sababu serikali ni serikali. Tunajitahidi sana kulinda heshima, kuwalindia serikali yetu, kwa sababu hakuna ustaarabu, na sijasaliwa leo hapa Kia. Mimi ni msaliwa wa hapa, au maaskari wote wanaokuja na kupita, anakuta sisi hapa na wanapita. Hatujawahi kusosana hata siku moja na askari, hata siku moja. Kwa hiyo mimi nashangaa maaskari wanakimbiza gari zao, alafu anakuja makazi yetu, hatuna taarifa yoyote, hawafiki kijijini kuleta taarifa aina yoyote, lakini sisi tunashangaa wanazungusha magari huku tu mbugani.
Wakifafanua zaidi, wamesema wamekuwa wakikamatwa na mifugo yao, kufedheheshwa na kuwekwa chini ya ulinzi pasipo sababu za msingi na kutakikana kutoa rushwa ya pesa taslimu ili kuachiwa huru au kufunguliwa kesi ambazo zinawagharimu kutumia muda wao mwingi kuhudhuria mahakamani na kushindwa kuendesha shughuli za uzalishaji.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tatizo hilo limekuwa tatizo sugu kata ya Kia. Yaani ni mara kwa mara, haiwezi kupita zaidi ya siku mbili wananchi wafukuzana na polisi. Nimefika mara kwa mara ofisi ya mkuu wa kituo wa Kia kama kiongozi na kama mwakilishi wa wananchi. Alichoniambia, ameniambia kwamba maagizo yametolewa na mkuu wa mkoa, na kila mara, hata juzi walipokamata mbuzi, walikamatia mbuzi hapa nikiwa nyumbani. Nikaenda na pikipiki nikawakuta karibu wanaingia kwenye msitu. Nikamwomba Afande Evans asimame, ni nini tatizo? Akakataa kusimama, haja akawapeleka mbuzi wakawafungia. Mbuzi wetu wamekuwa wanafungiwa lock up kama binadamu. Kia safi. Na hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mwenyekiti alivyoeleza, kuna kitu mtu anakuchokoza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, na kuna siku unasema basi inatosha. Na kwetu sasa inatosha, tumetosheka kufukuzwa na polisi hadi majumbani kwetu. Hata kama ni sisi ni waoga kiasi gani, hata mbwa ukimfukuza mpaka milangoni kwake lazima atageuka. Na sisi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mara nyingi tukiwa tukifikisha malalamiko, mimi nimewahi kufikisha malalamiko kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watoto wa shule wamekamatwa pale, wametoka shuleni, wamewekwa ngeu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alijitahidi kutekeleza hayo, lakini polisi wa Kia tumekuwa mtaji wao. Wananchi hao, mbuzi anakamatwa nyumbani, anapelekwa kituoni, anatoa 200,000, mbuzi anaachiwa. Kesho ni hivyo hivyo. Lakini pia polisi wa Kia wamekuwa ni majeuri, hawasikii viongozi. Kiongozi ukifika pale husikilizwi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira ameeleza kusikitishwa na baadhi ya watumishi wa jeshi la polisi kuwanyanyasa wananchi na kuagiza askari hao watambuliwe na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Mtu aliyefukuza watoto na magari, unafukuzaje binadamu na magari? Alafu ni hapa kwetu sisi, sio sisi ni kitu kimoja. Kadiko ni mali yetu wananchi, na eneo hili ndilo nyinyi serikali imelipenda zaidi, ikalibariki, ikasema tutaweka uwanja wa ndege. Lakini tunajua kwamba hapa kulikuwa na jamii inaishi, lakini pia serikali ikaona hili eneo linafaa kuweka uwanja wa ndege. Kwa hiyo tumeweka uwanja wa ndege. Uwanja wa ndege una mipaka yake, uwanja wa ndege una shughuli zake.
Kuna mambo ambayo mpaka sasa yanafanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uwanja unakuwa salama. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo baada ya muda hatutaruhusiwa kuyatumia, lakini sio kwa vita, sio kwa kufukuzana kwa magari, sio kwa kuumizana. Tumeitisha vikao vya ujirani mwema kati ya mamlaka na wananchi ifanyike kila wakati, na tumesema wakati mwingine pia maafisa wa KATCO, hakikisheni kwamba mnaweka mazingira salama ya kuhusiana na wananchi katika eneo hili, kwa sababu uwanja ni rasilimali kubwa ya nchi. Tena sasa sio ya kwenu peke yenu, ni ya Tanzania nzima, ni ya Afrika nzima, ni ya ulimwengu mzima, kwa sababu kila mtu anapitia hapa, kila anayesafiri hapa ni kupishana tu kuingia na kutoka. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu, ni eneo zuri sana, ni eneo muhimu sana kwa jamii ya Kimasai. Ninajua historia kidogo. Ni eneo muhimu sana pia kwa ustawi wa taifa letu, kwa sababu unashika baadhi ya biashara kubwa ambazo tunazifanya kama taifa. Ni utambulisho wa nchi yetu. Marais wote wa dunia wakija Afrika Mashariki, wakija Tanzania, wanashuka hapa, wanaona uzuri wa nchi yetu, wanaona mapungufu yetu, wanaona juhudi zetu katika maendeleo, wanapita wanakwenda sehemu zingine. Kwa hiyo ni mahali pa kuheshimu, ni kuheshimu ardhi hii, ni kuheshimu watu, ni kuheshimu mamlaka, ni pamoja na kuheshimu serikali nzima ambayo imetenga eneo hili. Kwa hiyo kuja hapa OCS wa KIA uko wapi? Sasa wewe maaskari wako bwana ndio wanatoka na magari kuja kufukuza wananchi huku, hawawezi kukimbia kwa miguu. Halafu tena unakimbiza mpaka nyumbani, unafika unapiga risasi nje, nyakati za ibada, watu wanasali, watu wanafurahi. Tena umechukua wakati wa sikukuu. PC, askari wako fulani amekimbiza wananchi na gari la polisi, na wananchi wanakiri hili ni gari letu, labda ndio watu wanachezea mali ya umma namna hiyo. Si unasikia wanavyosema? Kwa hiyo wananchi wanapotuona tunapita na magari hivi, wanafikiri tunachezea chezea tu mali za serikali. Hapana, tuko kazini. Wewe ndio ungekuwa wa kwanza kutoa taarifa. Sasa kwa kuto kutoa taarifa pia ni tatizo fulani, na kuomba RPC tafadhali chunguza na hilo, chanzo chake ni nini?
Hata hivyo, kamanda wa polisi mkoani humo Bwana Hamisi Issa amesema hayupo tayari kuona wananchi wanafedheshwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili na askari hao wanaodaiwa kutenda tukio hilo, na kuahidi kuwatambua askari hao waliohusika haraka iwezekanavyo na hatua zaidi za kisheria kufuata mkondo wake.
Mimi naitwa Hamisi Selemani, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi, ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Jambo la kwanza ambalo naongea, ningependa kwanza nitoe pole kwa akina mama ambao wamepata matatizo, mwenyekiti ambaye amepata matatizo, kijana wetu wa umoja wa vijana amepata matatizo, na familia ambazo zimesikia milipuko ambayo imefanywa na askari wetu wamepata madhira na mfadhaiko mkubwa baada ya mshtuko. Hilo nasema nawapeni pole sana. Kwanza kabisa naweza nikazungumzia swala la hatuna utaratibu wa kumwagiza askari polisi atumie gari kumfukuza mtu. Hilo ni swala ambalo kwa kweli tunalikemea kwa nguvu zote, na isitoshe haya maagizo yametolewa hapa na ninaagiza mkuu wa kituo, wale watu waliofukuza vijana kwa gari wapatikane, na wakishapatikana hatua za kijeshi za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yao. Kuna utaratibu mzima wa namna ya kutumia risasi, na kama kwa mujibu wa taratibu hawa watu wameenda kwenye nyumba ya mtu wakatumia zile risasi pasipokuwa na utaratibu, nataka kuwajua ni akina nani wamefanya hivyo, ili taratibu tuweze kujua tutawachukulia hatua gani, na zamu za askari zinajulikana na siku ya tukio hilo linajulikana. Kwa hiyo ninaagiza hao watu wapatikane ili hatua za kinidhamu zichukuliwe kwa ulipuaji wa risasi pasipokuwa na utaratibu. Lingine, mwenyekiti hapa amelalamika, amesema amefika kituoni kuja kulalamika, na amesema kuwa amejibiwa na mtu ambaye mwenye dhamana kuwa hayo yote anayoyafanya ameagizwa na mkuu wa mkoa. Kwa hali kama hiyo, mkuu wa kituo huyo afisa, leta maelezo yake tuweze kumshughulikia Kwa mujibu wa taratibu, mwenyekiti, na usio na wasiwasi, tutakuomba utatupa tu maelezo ili tuambatanishe tumshughulikie.
Nikiripoti kutoka kijiji cha Sanya Station kinachopakana na uwanja wa ndege wa KIA wilayani Hai, mimi ni Roman Ziacharo, Mzava TV.